Kijana, bado tunakutafuta huko opposition.
Eh.
Wasipoungana hao watu, my friend, haujui William Ruto wewe.
Ruto jakuo.
Haujui Ruto atapita na nyinyi kama kitu ingine, yani hamtaamini.
Owuok ni dhani kom.
Hamtaamini. So opposition nawaomba kama in case mnataka kuwa kwa hii uongozi, kama mnataka yani, unganeni pamoja watu wangu.
Ondoke.
Mko na ile advantage ya majensi. Majensi mko na advantage yao, lakini msiposimama vizuri, imebaki miaka 2 William Ruto kupatilisha hii kapati ya majensi warute kwake. Usicheze na huyu jamaa. Huyu ni mtu psychology yake inafanya kazi vizuri sana, anaweza patilisha meza anytime. Opposition, we are warning you.
Odhi ni dhano sikuoi.
Tunawaona opposition.
Mana.
Msipofanya kazi pamoja, na kufanya kazi pamoja si lazima mpendane, unganeni tu muchukue kiti. Mambo ya upendo acha kando, nyinyi muungane, whether you like it or not, lazima muungane. If you don't come together as a team, definitely Papa William Ruto jirani yangu kule atarudi kama president na hakuna kitu mtafanya.
Eh, muungane.
Thank you very much.
One time, one time, one time, twende.
Tuko katika bunge letu la wananchi, bunge la wananchi Nakuru County. Hapa ndiye headquarter, hapa ndiyo Presidential Palace.
Eh.
Na leo nataka niongee na President William Samoei Arap Ruto. Nataka nimwambie Ruto hivi, katiba yetu is very clear. Cabinet Secretary haitakiwi ahusishwe na mambo ya politics. Na ma cabinet secretaries wetu wale wenye tuko nao katika government ya government yetu hii, wengi wao kazi yao ni kuchapa siasa, na ndio tunauliza hivi, hatujui kama ile shule yenye cabinet secretary ya trade Lee Kinyanjui alisomea ni tofauti na ile yenye hao wengine walisomea, kwa sababu inatakikana hao ma cabinet secretaries wako wote waige Lee Kinyanjui, kwa sababu Lee Kinyanjui ndio cabinet secretaries pekee yake ndio tumeona tangu achaguliwe, tujaiona akisimama kwa podium akifanya politics. Kinyanjui peke yake ndio tumeona. Ukiona hata Wakenya hatujui kama hako ama yuko, kwa sababu Kinyanjui ukimuona kwa TV utamuona tu kama anafanya kazi ya Wakenya, anafanyia Wakenya kazi, na Kinyanjui ni kama ndio anaelewa kazi yake katika hii government, kwa sababu hakuna ile siku yenye utaona Kinyanjui ameenda kwa matanga kama wale wengine wakifanya mambo ya politics.
Eh. Ndio.
Wale wengine kazi yao ni kufanya politics, na ndio maana hakuna kazi ya maana wanaweza fanyia Wakenya, kwa sababu wewe ni cabinet secretary, sababu umepatiwa jukumu ya kuserve Wakenya wote, wale wenye wako kwa upinzani na wale wenye wako katika government.
Ndio. Eh, tumejua nyinyi. Ndio.
Lakini umeenda hapo, wewe kazi yako ni kusema ya kwamba hiyo government ni lazima ichaguliwe 2027. It means unabagua wale wa upinzani.
Ndio.
Cabinet secretaries ilitakikana utumikie Wakenya, na kama mujui muulize Kinyanjui, Lee Kinyanjui, kwa sababu Kinyanjui hautamuona akipiga politics yake.
Ndiyo. Ndio. Mwambie.
Kazi yake ni kufanya kazi yenye alipatiwa afanyia Wakenya, na hiyo ndio uongozi yenye tunataka katika nini.
Eh.
Hata nyinyi wanabunge, kuna mahali mumeona Kinyanjui akisimama akifanya politics? Kazi yake ni nini?
Hakuna.
Service delivery.
Service.
Kazi yake ni service delivery. Na ndio maana tunasema hata Ruto, fukuza hii watu wa
Eh.
Kabisa.
mawaziri wako wote, uache Kinyanjui peke yake ndio aendelee na kazi, kwa sababu wale wengine kazi yao tu ni politics.
Mtu akujogego. Eh.
Siasa.
Kabogo akienda kwa matanga politics, Mbadi akienda kwa matanga politics, Wandayi akienda kwa matanga politics, wale
Politics. Politics. Politics.
Duale.
wengine Duale politics, oh, Murkomen politics.
Politics. Politics.
Sasa si wawache hizo nini wakuje wafanye politics.
Waondoke, Murkomen waondoke.
Na ndio maana hata kwa hii docket ya nini ya Murkomen, Wakenya wana nini uliwa tu bure bure.
Mabwenyenye, jokue, mabwenyenye.
Wakenya wanaumizwa tu kila mahali kwa sababu ana wakati wa kuenda kufanyia Wakenya kazi.
Eh, sana.
Kazi yake ni kuenda kufanya politics. Na ndio maana tunasema ile shule yenye Kinyanjui alisomea, ile shule ya Kinyanjui, hawa macabinet wote wachukuliwe wapelekwe katika hiyo shule ndio waelewe ile kazi yenye inatakikana wafanye.
Ndio. Wapelekwe, wapelekwe. Mabwenyenye wapelekwe.
Waige Kinyanjui, au utamuona kwa politics.
Ndio.
Ukimuona kwa TV umemuona kama anatumikia Wakenya.
Ndio.
Na that's the kind of leadership tunataka. Hata kama nini ingekuwa mzuri, mtu kama Kinyanjui ndio nini akichukua upresident, Wakenya wanafaidika kwa sababu ni mtu mchapakazi.
Eh, sana.
Na ndio maana tunasema futa hii mawaziri wako wote, hakuna kazi yenye nini
Owe, waondoke mabwanyenye jokuwe wakora.
wanafanya. Kazi yao ni kufanya politics. Basi hiyo nimemaliza. Nataka niingie kwa hii ya kaunti yetu. Mimi nataka niseme hivi, kaunti ya Nakuru tuko na governor na tuko na governor mchapakazi. Shida ni moja tu,
Eh,
makatel wa Nakuru County wamegang up against the leadership of Her Excellency Susan Kihika.
mabwenyenye wako, mabwenyenye wako, tunajua hawa wako, ndio.
Mabwenyenye, wale watu wenye wamezoea kukula pesa ya mali ndio wanamchafulia jina, lakini kazi, huyu mama anachapa kazi. Tukubali kama mtu anafanya kazi, tukubali huyu mama anafanya kazi, kwa sababu huyu mama hata akai kwa ofisi, huyu mama hata kulala halali, kwa sababu atalala saa ngapi na anataka kutumikia Wakenya.
Mabwenyenye ndio wamemzingira mabwenyenye, ndio. Eh, ndio. Ndio,
Alafu wengine wachache wanakuja kusema ati hata kama unataka uchaguliwe 2027, kuja tu na njia mzuri, usikuje na uporojo ya kuharibu jina ya mtu ndio nini uchaguliwe, kwa sababu tunaona kama huyu seneta huyu tangu achaguliwe hajaonekana, anaonekana tu wakati huu sasa anataka kusimama 2027.
kuja na njia mzuri, si ya ukora na ukora. Mwambie hajawahi kora wewe, kora wewe.
Sasa kwa kusimama 2027 hata ndio nini inafanya siku hizi utaona huyu mama akitembea, lakini huko nyuma hatukukuwa tunajua kama nini tuko na governor.
Ah, wewe
Na tunajiuliza kama wabunge wote wale wa Nakuru County wamekubali Susan anafanya kazi.
mabunge wakora mabwenyenye, ndio.
Arama is the most experienced politician katika Nakuru County.
Good.
Na Arama amesema huyu Kihika anachapa kazi.
Eh, ndio.
Oh, wa Nakuru East
Gikaria.
Gikaria.
Gikaria amesema hawa watu wenye ninataja wale ndio the senior most politician katika Nakuru County, kwa sababu wamechaguliwa mara tatu tatu.
Sana.
Alafu wale wenye wamechaguliwa juzi, hata kuletwa, aliletwa tu akafanyiwa campaign akawekewa tu kwa hiyo ofisi. Ati wale ndio siku hizi kazi yao ni kupiga Susan Kihika.
Waondoke, waondoke maumbwa nyinyi,
Jameni, kama unataka kura, omba kura kwa njia mzuri, wacha kukuja na uporojo.
mwambie
Tunajua zile project yenye saa hii Kihika anakamilisha ni zile zenye ziliwachwa, na kwa sababu hataki pesa ya umma itumike kwa njia mbaya, ana ubinafsi, ndio maana amekuja akasema okay, zile zenye zilikuwa zimeanzishwa na watangulizi wangu, wacha ni zikamilike kwanza, ndio baadaye 2027 nianzishe zangu, na hizo ndio anafanya.
Sana.
Sasa munataka tena anzishe zile zingine,
Two term.
Tutam, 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 tutam.
pesa zenyu iwe stall pale, na ndio maana tunasema Susan ni two term.
Tutam, tutam, tutam.
Susan ni two term.
Kwekse.
Wachana na wale watu wenye wako pale wanapiga mdomo kwa nini? Angalia hata wale wenye nini wanaandika vitu katika hizi nini WhatsApp.
Sana. Mwambie
Wale ni mabloggers wale wenye wanalipwa 200.
mabroka mabwenyenye,
Na hata hii mabloggers nimeanza kazi ya kuwang'oa katika list ya mabloggers, kwa sababu hawa sio mabloggers, hawa ni watu wa form 2, alimaliza kazi, anajua kuandika Kisungu, amekuja akaanza mambo ya blogging.
tumung'owe, tumuong'owe,
Wanaharibu jina ya mabloggers. Mabloggers ni wale wameenda shule, ni wale watu wenye wameheshimiwa katika jamii, lakini wale wanajiita mabloggers sio mabloggers.
washindwe mapepo, washindwe mabroka, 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 watapeli, jokuwe mabwenyenye.
Hawa ni mabrokers waizi, wakora, watapeli. Na ndio maana tunasema tutadili na hawa, sio bloggers wote. Wale wanajiita bloggers, wale wenye wanaandika vitu vyenye hawaelewi. Mimi ninamaliza nikisema hivi, kama bunge la wananchi, sisi tutasimama na ukweli.
10 bila break.
Tutasimama na ukweli, na ukweli yetu ni kwamba mtu akifanya kazi mzuri tutasema ni mzuri. Sisi hatununuliwi, kazi yetu ni kufanya oversight, na tukifanya oversight mimi nimetembea katika Nakuru County kama president wetu, na nimeona zile project yenye saa hii inaendelea, mama anakamilisha zile zenye aliwachiwa, ambapo wengi hawafanyi hivyo.
Sana. Watupe
Kila mtu akikuja anaanzisha yake amalizi. Sasa hiyo ni kuharibu pesa ya umma. Tufanye kazi tukiwa pamoja.
na tuhakikishe ya kwamba Nakuru yetu tumejenga na Nakuru yetu iko na amani, na iwe na amani kwa njia mzuri, tusiwe na mambo ya uongo. Asanteni.
Ya Kenya tunajua kuna vitu mingi sana ukuja wakati mwingine zinatufanya sisi tukuwe na huzuni zaidi. Huzuni kwamba hauwezi eleza, na hii kitu ni mambo ya vifo. Mimi nitaongea mambo ya kifo leo sababu kifo imekuwa jambo kubwa sana ambalo linatupata off guard, na naomboleza na watu ambao walikufa kwa accident hapa Gilgil, Kikopey, na hao watu inaonekana ni wa jamii moja, ambapo kwamba sisi kama wanasiasa ama wabunge tunashindwa tutasaidia aje watu ambao wanakufa kwa accident, sababu sisi hatuna usemi kwa serikali, hatuna usemi mahali popote, lakini tunaweza saidia kwa upande mwingine ambayo kwa kuhamasisha watu wajue ukweli. Mimi ningesema hivi, wakati mwingi sijui ni watu hawana ufahamu sana kwamba kujua accident inatokanga kama hujajitayarisha. Accident inaweza kukuta mahali pote, hata kwa njia ukitembea, na sana sana wale wanaathirika sana ni watoto, sababu mtoto ana ile haraka ya kujisaidia. Hii familia imetuacha, hawakuwa na ugonjwa, walikuwa watu wazima, walikuwa na familia, walikuwa na mambo zao, na wengine sasa wameacha familia zao wameenda. Na hiyo ni kitu tunaonanga kila wakati, kila wakati inajirudia, inajirudia. Hizi majia zetu hizi zimetengenezwa na watu ambao maybe ililetwa engineers waliitengeneza karibu miaka 30 iliyopita, lakini haijarekebishwa mpaka wa leo ama haijaongezwa, ni ile tu ile njia moja. Haya, madereva wetu nao wengi ni kama wanachukua driving license kwa njia ya mkato, sababu unashindwa kwa nini mchana na uko kwa njia na unaona mbele, wewe akili yako inakuwaga inakwambiaje wakati unapeleka hiyo gari? Na gari ni chuma, chuma ikipondeka ikuvinye, ukitoka hapo ni utatolewa na soka, utatolewa na soka ama uvutwe na gari, gari ivutwe ndio utoke mahali umefinyiliwa. Ile jambo la muhimu nataka kusema hapa leo, lile jambo nataka kuambia watu leo, na hawajaambiwa na mtu mwingine, wacheni kutembeaga kwa gari mkiwa familia yote, hata kama mnaenda kwa mahali ambapo mnahitajika nyote, chagueni wale wanaenda kuwawakilisha, sababu sio ni nyumba ati watu 10 ama 6 wanakufa siku moja. Hiyo ni laana, hiyo ni laana kubwa sana. Watu 10 wanakufa kwa accident moja. Kunaonekana pale kuna kitu ambayo haikuenda, sababu inafanyika hivyo sababu mmeenda na gari moja. Kwa nini msijigawanye ama kusikuwe na representative wale wanaenda kuwasimamia mahali mnaenda? Lazima mbebane nyumba mzima. Ina uchungu, ina uchungu. Na kuna watu wanavaa huwa wamechukua hilo jukumu la kuelimisha watu mambo kama hayo, lakini Kenya tumekosa uongozi, uongozi. Family matters hakuna, hakuna kwa serikali mahali family matters inakujia. Serikali pia ni ya kulaumiwa, sababu Ijaweka mikakati ya masomo, mambo ya familia. Familia zimeachwa sijipeleke. Hiyo ingine niongeze kwa hiyo bado. Mtu kama Shiro wa Okiradi anaongea, mnaanza kuteta. Shiro wa Okiradi anaongea, mnaanza kuteta. Kwa sababu kanisa kazi yake ni kushika watu kila Sunday, kila weekend, kila weekend. Kila weekend lazima mazishi. Kila weekend kila mazishi. Sasa Shiro wa Okiradi akiongea, nyinyi mnasema huyo mama ni kama mwenda wazimu. Wapi? Nyinyi ndio mmetuma focus makanisa, mnapendaga tu kwenda kuzika watu. Hiyo ndio title ya kanisa. Ndio wewe uendage kanisa upate mtu wa kukusika. Ati sasa nitaendaga kanisa nipate mtu wa kunisika. Kanisa kazi yenu ni kushika watu. Na muwezi ambia watu wasitembee na gari moja wakati mko kwa kanisa. Hapo ndio familia inafaa kuanzia, mnaanza kuvunjia familia. Watu kama hawa walitoka kwa nini mahali pamoja. Maybe wanaenda kanisa moja. Na hiyo kanisa yani unashindwa wa Kenya tunaelekea wapi? Where are we going? Kama kanisa nitawalaumu sababu nyinyi ndio mtapokea hii mili. Makanisa ndio itapokea hii mili. Na kila Sunday wako kwa kanisa wakiimba nyimbo, lakini hawaambii watu ukweli. Vitu zingine ni inevitable, si lazima zifanyike. Lakini kanisa imejifanya ni kupokea pesa tu, kupokea pesa tu, kupokea pesa. Toa nikubariki, toa nitakushika. Hizi maaccident ziko huku mingi kila wakati. Hamutachoka na kushika kanisa. Hamujiulizi ni nini kinaendelea. Kazi yenu ni kulaumu Shiro wa Okiradi akiwa huko US, huko Maryland. Mtamlaumu mpaka lini? Na hao mabasta ndio wanaenda kushika hawa watu sasa wamepata accident. Kanisa imeshindwa na kazi. Nyinyi ndio mstrategize wafuasi wenu kanisa, muwaambie ukweli. Ukienda safari wacha kubebana watu 10 kwa gari moja. Hizi gari zimetengenezwa na mikono ya watu. Hizi zimetengenezwa na mikono ya watu. Mbona tunaonanga wakubwa, mkubwa anabebangwa peke yake? Kwa nini mkubwa asiingize familia yake hapo wakati anaenda shughuli? Sababu anajua ako na adui wengi. Ako na adui wengi. So akienda peke yake ako na security. Hao si watu relative, watampambania kama kuna adui. Lakini sisi raia, sisi au kuna mazishi, kuna harusi, gari ni moja. Kwa nini msikuwe na representative wenu? Hata kama ni wawili, waendanga na gari. Hata accident ikitoka huyo mmoja ataponyoka. Sasa hii ni aibu gani hii? Hii ni aibu gani ya watu kushika watu 10? Masanduku 10 mmepanga hapo kanisa, mnasema tutaonana mbinguni. Mnaonana mbinguni wapi? Na mwili imeenda. Mtu amesha kufa. Kwa nini mnajifanya mnajua na hamjui? Kanisa nyinyi mmeshindwa na kazi na hakuna Mungu, mnaelekeza watu. Hamusemi ukweli. Kifo ni kifo. Mtu akienda ameenda. Mnasema mtaonana mbinguni na ameenda. Kazi yenu ni kushika tu. So Shiro wa Okiradi, endelea hivyo hivyo, kanyagia hapo hapo. Waambie ukweli, tutakusupport. Utoanishe makanisa kabisa, mahali wanakosa wamekosa, mahali wanasema ukweli wanafanya ukweli, wamefanya ukweli. Hata hii si kitu ya kushinda hapa tukipembeleza. Hii ni dalili ya kuonyesha kanisa imefail. Hii si kitu ati tunaweza ati sana laumu serikali, sababu hawa watu wako na kanisa kila Sunday. Wako kwa kanisa kila Sunday. Na kanisa ndio itapokea hii miili. Kwa nini msiseme mambo ya accident katika njia? Maombi iko ndio. Kuna watu wiki hawawezi jiombea. Wewe kanisa umeshindwa tu kutoa sauti uambie mtu ukweli.
So nikiongeza hiyo ingine ni kwamba pia Gen Z mnisikie, mko hapa. Hata nyinyi leo nyinyi mnaniogopeshanga sana. Siwaelewi. Gen Z siwaelewi, sijui ni aliens ama ni nini. Ma Gen Z ni aliens, mimi nikiangalia hivyo. Wana lugha yao ingine haieleweki, hata ukikaa hapo huwezi shikanisha. Wana lugha moja. Lakini sioni kama wanatabuanga watu wengine wako hii dunia. Hawatabui ama kuna watu wengine katika hii dunia. Lakini tuko. Na sio ati hatujui, tunajua, lakini kuna mambo ingine to an extreme hatuwezi ifanya. Nyinyi mnafanyanga mambo extreme. Unapata kijana anapeleka pikipiki mbio na hata anapitia laini nyingine. Anafanya accident, anavunjika, ni mdogo. Oi, oi, jameni. Mimi nawaogopa Gen Z na hamtanitoa hapo sababu mimi siwaelewi kabisa. Nyinyi ni baraka na nyinyi ni laana. Sikufichi. Na sitaki kukosana na Gen Z. Sitaki kukosana sababu Gen Z wanaweza kuwa baraka na wanaweza kuwa laana kwako. Kwa hivyo Gen Z mjiangalie sana, nyinyi ndio kesho yetu. Mjiangalie, mjichunge. Hata kama mnafanya mambo fanyeni kwa utaratibu na mfanye kwa njia ile yenye inafaa. Mambo ingine ikifanyika si kawaida, mjichunge. Asante.
Timu ni kama inaporomoka na tujajua sababu gani hii timu saa hii inaporomoka. Tukiangalia Riggy G anaongea yake. Wacha tukuambie Gachagua, wewe ndio macho yetu ambayo saa hii tunaangalia, na wewe ndio tulijua utasanya hii kikundi yote uweke pamoja, lakini tunapata saa hii kuna timu ingine ambayo hamtaki. Hatuoni kama hapo mnaonyesha picha mzuri, hapo mnaonyesha picha mbaya. Juu hii timu yote tulikuwa tunataka 2027 tuingie hiyo timu yote na tuambie fulani na fulani ndio wanapeperusha bendera yetu ya Kenya president na vice wake.
Hey!
Lakini saa hii tunaona Gachagua uko kwa peke yako, Matiang'i yako peke yake, Kalonzo na Martha Karua na wengine ndio bado wako pamoja.
Wako peke yao.
Hatutatamani hiyo timu ikae hivyo. Hii mishale tulitaka kulenga, hatutailenga, na kama tutashindwa itakuwa kicheko sana, juu tulijua tushapanga ground ni sawa safi, wenye wako kwa ground ni watu wenye wanajielewa, wenye watatupeleka mali tunataka. Saa hii vile mi nimesimama hapa, watoto wako kwa mlango, school fee nimeshindwa, siwezi lipa rental, watoto hawawezi kula, lakini serikali ya UDA na inaenea ati uchumi iko sawa. Sasa nyinyi pia mumepotea njia, munataka tuende wapi? Kama nyinyi ndio mlikuwa tegemeo yetu na tayari ni kama mnaporomoka. Kwa nini hamkai chini muongee na muambie kama ni Matiang'i ndiye ako na kosa, mumwambie hapa amekosa. Na mimi nilifurahi kama rais wetu mstaafu anataka waweke pamoja. Kwa nini hamtaki Rais Uhuru? Muigai wa Kenyatta alitufanyia kazi mzuri.
Mwambie, mwambie.
Tulikuwa na pesa, tulikuwa masingo mother, lakini hatukukuwa tunaonekana hiyo picha.
Ndio kama saa hii mbaya hii
Lakini saa hii uchi ya single mother inaonekana kila mahali
mbaya, sisi tuko shida sana
juu ya hii serikali ya UDA.
ya yu ya Ruto.
Na badala muweke vichwa zenyu pamoja, munaanza kupigana vita.
Pigana vita nyinyi mwenyewe kwenyewe.
Wacha niwaambie, vile mnasema ati Ruto ni one term, kama mko hivi vile mumeanza, Ruto ni two term.
Hey, ni tuta vile mnaanza hii mambo yake
Juu hiyo tayari mnaonyesha mshaogopa Ruto.
Ruto, na Ruto si mtu wa kuogopa.
Na sisi tuko nyuma zenyu, tunasema tunakufa na nyinyi, lakini nyinyi wenyewe mnaanza kupigana vita.
Mwambie
Sisi huku nyuma bado tunawaangalia. Hiyo mnatuonyesha picha mbaya. Tunataka hiyo timu yote kuanzia Matiang'i, Kuanzia Kalonzo, Gachagua,
bana,
Natembea hawa.
Natembeya, Eugene Wamalwa, Martha Karua, mukae pamoja, pamoja na Wajackoyah.
Na viongozi ndio. Ya. Ndio.
Na mkiona mumeshindwa uongozi, mtuambie.
Tutoe huyu mtu huyu Samuel Ruto hapo.
Na sasa tuingie kwa hiyo mateso, tukijua hiyo mateso hatuwezi toka.
Atoke mtu mwenye hana huruma, toka hapo. Ndio.
Si ati tunachukua mind zetu tunaweka kwenyu na kumbe hakuna mahali mnatupeleka.
Ndio.
Eh? Mumefanya hata tukajua ile maneno sauti ndogo aliongea. Kumbe aliongea kitu ambaye anajua. Alisema hawa watu wa opposition hawana agenda. Sasa hiyo tayari mnaonyesha ukweli hamuna agenda.
Sana.
Juu mnaanza kupigana vita nyinyi wenyewe.
Ye.
Eh? Kama mko na agenda, mulisema saa hii hamwezi sema kiongozi mwenye atapeperusha bendera mpaka tufike kwa kamba. Kwa nini hamwachi tufike kwa kamba? Matiang'i ni mtoto wetu. Matiang'i alitufanyia kazi, hatukuona ubaya yake. Kwa nini hamumtaki? Hapo tumekataa. Tunataka uongozi mzuri, hatutaki uongozi naenda hivi na hivi na hivi. Hii hapana. Nimetoka hapo, nataka niongee Kitui. Watu wa Kitui, naongea na nyinyi kwa kijana yenyu Kameme. Msipoangalia sisi kama Nakuru County, bunge la mwananchi, tunawaamusha. Mumepata kijana Kameme, huyo kijana atafanya kazi hapo.
Yuso wote. Ndio.
Tena huyo kijana ni kiongozi mzuri, kiongozi mwenye anasikia shida ya watu.
Sana.
Sasa mumujaribu 2027, mujaribu tu, mutajionea nyinyi wenyewe. Mukifanya vile Nakuru County, bunge la mwananchi, sisi wamama tunawaambia kutoka Nakuru County, Kameme ametosha, mutafaulu. Na mkitaka mubaki vile tumebaki hapa Nakuru kama mayatima, 2027 mupeleke hao watu wenu, mutabaki.
Kameme tosha, Kameme tosha. Watu wa Kambani, Wajaluo, Waluya wapigie.
Mujaribu Kameme, kabila yote, musiangalie ati huyu sijui si kabila yenyu.
Ndio. Wajaluo, Waluya, mpigieni Kameme kura.
Kameme ametosha.
Tosha.
Nakuru County, wacha niongee kwa Nakuru County. Tuko na daktari hapa, daktari huyu daktari pia saa hii anabisha mlango, lakini nataka nikataze Wakisii tena, ninawaambia shame on you, mwache kuonyesha picha mbaya. Huyu ni kijana wenyu, ndiye anagonga, hata hajaingia ndani, amekuja atoe mchango yake mali kuna chango, mnaenda mnanyang'anyana mpaka kifungu ya gari ati mnataka pesa. Kama ingekuwa kabila ingine mngefanya nini? Ingekuwa Wajaluo wa Kisii saa hii mngekuwa mnaimba ati Wajaluo wamekosa. Ingekuwa Waluya saa hii lakini Mkisii, mtu mwenye akili yake inafanya, ananyang'anya Mkisii mwenzake mwenye ndiye anatafuta kiti ya MP ati ampe pesa. Kwani umemfanyia kazi gani? Kazi gani ambayo umemfanyia?
Ye.
Kidogo amewapea bado hamjaridhika. Mulionyesha picha mbaya juzi Saturday. Mutoke hapo. Kiongozi akikuja amewapea, mridhike na hiyo, si ati mnataka mingi mingi. Hiyo nyingi inatoka wapi? Ni hapo nimekataza Wakisii, muonyeshe picha mzuri kwa viongozi zetu. Hata awe Samuel Arama akikuja tu mheshimu, huyo ndio mbunge wetu kwa saa hii, si ati munaonyesha picha mbaya ati atoe pesa ha? Munanyang'anyana ufunguo ya gari hapo, hapana. Tuheshimiane. Daktari ni kijana wetu ambaye tunataka Arama akienda gavana, daktari akuwe MP, atufanyie kazi eh? Si ati munaibisha viongozi wetu
Nani?
hapo. Nimetoka, nataka niongee na natembea leo, nitaongea.
Kitui.
Natembea, niliota Ati we ni kiongozi. Na kama unaota hiyo, wacha nikwambia kuanzia leo, ukienda kanisani usipige siasa ya siasa. Pea Mungu roho yako, nuambie Mungu, Mwenyezi Mungu, nataka unitendee.
Sana.
Juu rekodi yako imeanza kuenea kila mahali.
Kila mahali.
Natembeya ametosha.
Natembeya ametosha kijana.
Na kwa nini tunasema Natembeya ametosha? Ni kijana mwenye anasikia kila kitu, kila jambo George Natembeya anasikia, na tunataka viongozi kama hao, si wakora. Natembeya si mwizi, si
Sisi mwenyewe tunaongea, tumeshaongea. Wana hata huruma ya kusaidia sisi hapa. Mike Sonko, tafadhali simama. Sisi mwenyewe tutakuusa. Wacha huu gavana mwenye ako Nairobi, huyu anaitwa nani mwenye aliingia kwa nini ya Sonko? Sakaja wewe kwanza, wewe umeua watu. Sakaja. Umbwa wewe, Sakaja wewe tunakuongelesha. Wewe uliua watoto wetu kwanza. Sakaja wewe tunakuongelesha. Sisi tutaki wewe hapo. Tunataka Sonko ndiye aingie hapo. Sonko ndiye aingie. Sonko ndiye alikuwa kiongozi. Tena Sonko alikuwa mtu mwenye ako na huruma. Sakaja toka hapo. Hakuna mtu mwenye alikuchagua. Toka hapa, hata huna roho ya kukua kiongozi. Saa hii Sonko angekuwa machokora wangeteseka huko Nairobi. Saa hii machokora wangekuwa naishi vizuri. Watu mwenye wana maliko wangekuwa najengewa. Sonko tafadhali nitafute. Mimi mwenyewe kama Mary Apio, mimi hata nimekosa hata saa hii nalalanga kwa choo. Juu saa hii maviongozi wetu hapa Nakuru tumelia hapa karibu saa hii miaka ngapi? Na sisi mwenyewe hata kuchukuliwa hata tupewe hata mabati hata tujengewe nyumba. Hakuna. Tumeshaongea, tumechoka. Mimi viongozi wetu hapa wanataka kujifanya ati wanataka kusimama. Mimi saa hii nataka kuongea. Mahali popote saa hii nitaenda kupiga sera hadi kwa ni Nairobi. Hadi kwa ni wapi nitaenda kupiga masera huko Nairobi. Juu hapa maviongozi hapa ni wajinga. Tumeshaongea, maviongozi wako hapa tu ni makebe tu. Ni kupora tu, kupora tu wana Kenya, lakini kusaidia wana Kenya wataki. Sitaita jina ya mtu, sitaita. Lakini wako na madharau, maviongozi wako na Ikulu hapa. Wacha tukuone 2027, tunataka kuona kama mnataka kujifanya hapa, mkitaka kukuja hapa na mtaki kutusaidia. Watu wa Nairobi hata wengine wanaongea kwa Jacaranda, saa hii wanakula vizuri. Wengine wanajipendekeza mpaka wanasema wamepewa 700,000. Na sisi hapa hata kukula tu kwa nyumba ni shida. Hata kulipa tu nyumba yenyewe ni shida. Maviongozi za hapa Nakuru, mimi sitataja jina mtu. Sitataja, lakini ama viongozi hapa Nakuru ni wajinga sana, ni wajinga. Nimesema ninataka hii jambo ifikie. Tumeshaongea mara ngapi hapa tukipendekeza na hakuna hata chakula tunapewa. Hata kulipa nyumba ni shida. Na wengine mimi naambia Sonko, simama gavana, simama. Simama gavana, sisi mwenyewe tutauza sera yako penye huko. Hata uniite Nairobi nitaenda kupiga sera yako huko. Nitaenda kukuuza huko ground. Wengine hapa wanataka kujifanya tio, but wanataka kusimama. Hakuna hapa mtu mwenye na kiongozi hapa. Watu mwenye hata hawana huruma na watu hapa. Natoka hii agenda. Mimi nataka kusema, nataka kwenda kwa Kitui. Iko kijana wetu anaitwa John Kameme, anataka kusimama MCA. Sisi tumesahau huyo kijana ni ambayo mwenye ni Gen Z, anaweza kusaidia wa vijana wa huko. Sisi tunaomba watu Kitui, Kitui, tafadhali Wajaluo mwenye wako huko Kitui, Waluya, Wakikuyu, Wakikuyu sana sana Waluya na Wajaluo, tupeni huyu kijana wetu John Kameme kura. Huyu ni kiongozi, huyu kijana mwenye ambayo mimi mwenyewe hata simjui. Na saa hii mimi mwenyewe naweza kutumiwa pesa kwa nyumba yangu, mimi naweza kukula. Ni kijana huyu ambayo John Kameme, huyu ni kiongozi. Mimi siwezi kuongea huyu kijana, huyu kijana ni kiongozi, nani kijana kidogo? Kijana ambayo ni Gen Z, ni kijana kadogo, ni kijana kadogo kabisa. Nyinyi watu wa Kitui, peni huyu kijana wetu kura. Nyinyi watu wa Kitui, huyu John Kameme ndiye anatosha. Ni Kiuso Ward. Inaitwa Kiuso Ward. Kiuso Ward, huko ndiye yako huko hapo. Tafadhali tupigeni John Kameme kura. Ni Kiuso Ward, tupigeni John Kameme kura. Watu wetu Wajaluo mwenye wako huko, Wajaluo, Waluya, Wakamba, Wakikuyu, sana sana Masai, pigeni huyu John Kameme kura. Huyu ni kijana kiongozi. Sisi tumekaa hapa, tumejidai hata kiongozi hapa Nakuru, tumekaa hapa, tumeishi. Maviongozi wako hapa, lakini hawezi kusaidia watu. Lakini huyu kijana naye ako Kitui, lakini ananitumia hata pesa hapa. Huyu si ndio kiongozi? Huyu ndio kiongozi. Huyu ni John Kameme ndio kiongozi. John Kameme ndio kiongozi. Watu wa Kitui, Waluya sana sana, Wajaluo, Joluo miuru kijana ni kura, kijana ni ber malich. Joluo man Kitui, miuru kijana ni kura, mani en kiongozi. Waneno ka en kijana matin to en gi kijana man gi maendeleo. Kendo en ng'at manyalo tero ng'ato mahali, tena anaweza kupeleka nyinyi mahali. Huu John Kameme, mani kijana matin to en kiongozi. Miauru kura, Joluo duto, Waluya. Peni John Kameme kura. Huko Kitui, huko Kambani. Na sisi mwenyewe John Kameme, sisi mwenyewe tutaenda kukuuza sera. Tutaenda huko, tutaenda kukuuza kwa ground. Sisi mwenyewe tunatoka hapa, utuambie twende siku, tuambie siku utakuja huko. Sisi mwenyewe tukuuze kwa ground. Na unajua utapewa kura. Sisi mwenyewe tukikuja tu vile sisi mwenyewe tuko hapa, tunakuja kukuuza kwa ground na wewe mwenyewe utajulikana. Sasa John Kameme, mimi nilikuwa nakuomba. Mimi nilikuwa nakuomba, nimepata shida. Mimi naongea, mimi sinanga siri ya kuficha. Mimi mwenyewe nimepata shida, nataka unisaidie. Mimi nimepata shida. Saa hii mimi mwenyewe niko na shida, nataka unisaidie. Sisi mwenyewe kama mimi nimeriapio, nataka kukuuza na nitakufa na wewe. Na nitakuuza kwa ground na nitakufa na wewe mpaka nitaona kama umepata hiyo kiti. Nitaona kama wewe mwenyewe umepata hiyo kiti. Natoka hii agenda. Nataka kwenda kwa Babu Owino. Sisi tumetembea. Tumeenda Kisumu. Tumeenda paka sijui, tumeenda kila, tumetembea kwa Wajaluo wote. Sisi Wajaluo tunasema Babu Owino tosha. Sisi tumetembea kwa ground, tumeenda Kisumu, tumeenda Busia, tumeenda Amerika, tumeenda sijui Ulaya, tumeenda sijui Kakamega. Watu wanasema Babu Owino tosha.
Tosha.
Kijana ambaye anaweza kutosha, kijana ambaye unatosha. Huyo ndio tunaona Babu Owino ndiye anaweza kukuwa president. Wacheni watu wengine matakataka wengine mnajaza hapa. Ati matakataka zingine hapa wanajijaza bati wanataka kusimama president. Na sasa nyinyi mwenyewe mnataka kusimama president, nyinyi mwenyewe mmegawana. Nyinyi mwenyewe muna pamoja. Nyinyi mwenyewe mnajifanya ati mnataka kusimama. Nyinyi mwenyewe mnajifanya, kwani mnaogopa Samoei Ruto? Mimi nauliza nyinyi Martha Karua, nyinyi Kalonzo, nyinyi Matiang'i, kwani nyinyi mwenyewe mnaogopa Ruto? Pia ni mtu wa kuogopa.
Waulize.
Mimi nauliza, mimi naye nasemanga tu kweli, Ruto pia ni mtu wa kuogopa. Ruto mwenyewe mwenye aliiba kura, mtu mwenye hata Gen Z walikuwa wanataka kumtoa mpaka hata kwa kiti, mpaka yeye mwenyewe akatetemeka akakimbia akaenda kwa Amerika, akaenda Amerika. Sasa Ruto pia ni mtu wa kuogopa. Nyinyi Matiang'i, nyinyi Martha Karua, nyinyi Kalonzo, maviongozi wote, nyinyi Ruto pia ni mtu wa kuogopa. Huyu mtu sio mtu wa kuogopa. Huyu mtu ni mtu mwenye mnajisasa hapo mtamtoa yeye. Mjisasa hapo mtoe Samoei Ruto. Huyu mtu mwenye anaua watu, mtu mwenye hana hata huruma na sisi hapa. Iko wengine mwenye anapendekeza kipewa watu basi pesa, na sisi mwenyewe anajua sisi tuko na njaa. Ruto mwagiko mng'ama no yeri onge. Nyinyi mwenyewe toeni William Samoei Ruto kwa kiti. Ruto ni mtu mwenye anaweza kukua na kuongoza watu, mtu mwenye hata Mungu mwenyewe kuweka na roho ya kuongoza watu. Ruto, mimi naongea na mimi mazao ongea mpaka siku hizi unanijua. Tokata huruma hata wewe una Raila. Wakati Ruto nina Ruto mwenyewe na kichwa yake hiyo. Badala asaidie watu. Raila, mimi nakuongelesha. Wewe mmesema ukaa hapo mkipora pora mali za watu, wewe mwenyewe ukipatanga kura unakuwa nini, alafu wewe mwenyewe unaachia Ruto. Raila, wewe mwenyewe ndio unausanga kura yako. Wewe mwenyewe, mimi waje ni wewe mwenyewe ndio unausanga kura yako na Samoei Ruto. Saa hii tena unajifanya saa hii ati wewe mwenyewe unataka kusimama tena ati president.
Elan.
Nani atakupea kura Raila? Nani sisi mwenyewe umezaa tuchezea, umezaa tuchezea. Sisi tumekupea kura ngapi?
Muulize.
Miaka ngapi tumekupea kura? Miaka 5. Kwani unaona sisi ni wajinga Raila? Raila, we mwenyewe umeshapata pesa kwa hii kiti. We mwenyewe sisi tumeongea hapa, badala kusema iko wamama wengine hapa wako na shida. Raila, we mwenyewe huna huruma.
Elan.
Raila, wewe na Ruto wako hiyo. Sisi mwenyewe tunakufa njaa, hata kuishi maisha tunaishi maisha mbaya.
Mwachie.
Wewe tuko na hasira na wewe Raila. Wewe na huyo Ruto wako huyo. Sisi mwenyewe tumeishi, tumefikiria ati mnaweza kutuita hata tupe pesa, hata tukule pesa.
Nataka 100,000.
Sisi tuna 100,000 ni kidogo. Sisi tunataka 400,000. Sisi tunataka 400,000 hata sisi tuende tujenge. Raila na Ruto, hebu tumeni pesa, mnajua namba yetu. Sisi tumekasirika hapa. Hata kukula kwa shida, hata naongea na tumbo iko bure.
Kabisa.
Naongea na hata tumbo iko bure. Raila na Ruto mtumeni pesa hapa.
Sisi mnajua namba yetu ya simu.
Wako nayo.
Sisi mnaenda tu hapa mkienda State House mkipea watu 10,000 10,000. Mimi nataka kutoa nyinyi Ruto na Raila. Mambo ya kuuza watu hapa but State House hapa mnapea watu 10,000. Hiyo 10,000 mweze kuweka hiyo pesa mtupee sisi hata 400,000 400 tuende tujenge nayo.
Waulize.
Raila na Ruto. Ruto Raila nino, Raila Ruto, Ruto Raila nino. Anyalo pado vibaya sana. Nyinyi hata muuna huruma na sisi. Sisi tumeishi hapa, Raila mwenyewe hana huruma. Bado nasema nao wamama ni shida gani?
Baba.
Hata mkuje mtuhoji hapa nao wamama wanakuwa na shida gani? Kwani mimi ndio mimi nasema ingekuwa Uhuru Muigai Kenyatta, mimi bado naomba ingekuwa Uhuru Muigai Kenyatta, saa hii hata mimi ningesaa pewa kazi.
Kabisa.
Mimi mwenyewe ningesaa nunuliwa ploti. Mimi ningekuwa naishi maisha mzuri, lakini kwa wengine hapa Raila na Ruto, basi walisikana, Raila walisikana na Ruto. Sasa ndio sisi ndio tumeona shida kwa shida. Sisi tulikuwa tunafikiria baada Raila akisikana na Ruto, sisi mwenyewe tutaona hata tutasikia vizuri. Hakuna, ni kuharibu Kenya. Raila na Ruto wameharibu Kenya, pesa pia wamesha pora. Ati tena wanasema Raila anadanganya, hata TI anataka kusimama. Unataka kusimama, nani atakupea kura?
Hakuna.
Unataka kusimama? Sisi mwenyewe tumekaa hapa miaka ngapi kama sisi mwenyewe tunalia njaa? Na wewe mwenyewe unatuona kwa platform, unatuona mpaka kwa ma TV, mpaka kwa marondinga. Sisi mwenyewe tumelia mpaka hata Mungu mwenyewe anaona. Sisi tuko na njaa.
Kabisa.
Muna huruma nyinyi.
Hawana.
Raila na Ruto, muna huruma. Mnaenda kanisa gani? Hata mkae kwa mlango, hakuna kwenda kwa kanisa. Hakuna kwenda kwa kanisa. Mnatanga. Sasa mimi naomba watu wa Kenya, wa vijana wetu, shikeni kura, wa vijana wetu.
Watoke hizo.
Wa vijana wetu, wa vijana wetu, tokeni nje mkate kura. Nyinyi mwenyewe mnataka tutoe huyu Samuel Ruto na zetu mtatoa naye nini? Tutatoa na nini? Na pamoja na Raila tunataka tutoe hao watu. Maviongozi wako. Mimi nisasema maviongozi wako. Sasa maviongozi hakuna mwenye anaweza kutembea. Katembea kishikana na huyu kijana wetu. Huyu Babu Owino katembea. Natembea mkishikana na Babu Owino, mtoe hao watu hapa.
Waende.
Mtoe hao watu hapa, hao vichwa zao wamekuwa kipara. Kichwa zao zimekuwa manywele za white. Watolewe, wamesha kula serikali, wamepora serikali. Sisi mwenyewe wana huruma na sisi hapa. Natembea na Babu Owino, mshikane pamoja. Nyinyi ndio wa vijana wa Gen Z, mshikane pamoja, tutoe hao watu hapa. Hao watu ni mama dikteta tu. Wamesha pora mali na bado ndio hii wanakaa hapo.
Wamenyonya.
Tena wamesha nyonya, alafu wanasema bado wanataka kusimama. Raila inonge ngama bro mi kura yini.
Onge wachne.
Yin kuchuny min gono. Raila. Kwanza in Raila iman ko digasira. Wewe.
Wachne.
Wewe. Wani joluo to wan wago koko kati yonge kod roho donge.
Onge go.
Wan joluo wan wago koko ka. Sisi ni wajinga tupige kelele na sisi tunalia kwa hata njaa tuko nayo. Watoto wangu wako kwa mlango. Na wewe mwenyewe unajifanya tu unasikana na Ruto. Ulisikana na Ruto ya nini?
Hakuna.
Tuongee na huyu rafiki yetu tusaidie hata sisi. Wewe mwenyewe unasikana na Ruto na sisi mwenyewe tunalia. Hata wewe mwenyewe hata huna roho.
Hana haya.
Yonge kita wich kuot. Hata huna taibu Raila. Sisi mwenyewe unasikana na Ruto na sisi tunalia hapa kwa Moroninga tunasikia njaa. Hata niyo jambi kufikia Raila. Hata kama utaniita unipata milioni 2, mimi sina shida.
Atume.
Sisi wewe mwenyewe mumesikana na Ruto na sisi mwenyewe tunalia. Hata wewe mwenyewe na huyo Ruto wako muna aibu. Mnasema bati serikali ni mzuri, serikali ni mzuri na sisi mwenyewe tunalia hapa. Ama nipige nduru. Raila, namba yangu ni 007 44 76003. Raila, tafadhali tuma milioni 1 Raila.
Milioni 1. Tuma milioni 1.
Tuma milioni 1 na ya kutoa. Wewe Raila, mlisikana na Ruto ya kufanya nini? Wewe mwenyewe hata huoni aibu. Sisi Wajaluo tuko hapa tunalia njaa na wewe umesikana na Ruto ya nini? Si wachane na Ruto.
Melon.
Sisi mwenyewe tunakufa njaa. Sisi mwenyewe tunalia hapa na wewe mwenyewe unasikana na Ruto. Kwani ulisikana na Ruto? Ruto ni bibi yako ama Ruto ni bwana yako?
Muulize.
Ruto ni bibi yako ama Ruto ni bwana yako? Sisi mwenyewe tunalia. Raila, hii jambo kifikie.
Ambayo nataka kuambia Wakenya, nataka kuambia vijana, nataka kuambia wamama, nataka kuambia wababa ya kwamba IEBC iko wazi, na nataka sasa vijana kwanza mchukue vitambulisho, pili mwende mchukue kura, kwa sababu kura ndiyo kitambulisho chako, na hii kura ndiyo ambayo itafanya utabadilisha uongozi ambao umeshinda ukisema. Nataka kuambia Wakenya ya kwamba mchukue kura zaidi na mchukue kura kwa wingi, ndiyo sasa Wale wakora ambao wanataka kuleta zile project zao tuwaangushe asubuhi. Kuna wakora ambao walishindwa kuongozwa. Kuna mkora mwingine alikuwa deputy president ambao tulimuimpeach, anataka kuleta project yao. Tuchukue kura twende tuhakikishe William Samoei Ruto tumempigia kura hata milioni 15. Saa hii William Ruto anataka apite na yani apite landslide kura, hakuna maneno ya kubahatisha. Tunataka hata ikiwezekana William Samoei Ruto uchaguzi apate milioni 20, 20 million William Samoei Ruto. Kwa hivyo mjitokeze kwa wingi na mujiandikishe kama wapiga kura. The same same, nataka kuambia watu ya Busia, watu wa Busia mregister kura, watu wa Busia vijana mchukue kura. Tunataka kuhakikisha ya kwamba Daktari Paul Nyongesa Otuoma amerudi two term, ameenda two term bila kuopoziwa. Tunataka mchukue kura kabisa. Kuna ile narrative nyingine ambayo imesetiwa huko na wale watu ambao wanaitwa wale watu wa kutoka Teso, wanasema sasa wanataka kuletea project ati Otuoma asiende term mbili. Tunataka kuambia Wasamia, nataka kuambia Wanyala, nataka kuambia Wamarachi na baadhi ya watu ya kutoka Teso bado mchukue kura, ndio Paul Nyongesa Otuoma aende term mbili. Nikienda ajenda ya pili, unajua tuliongea hapa hii maneno ya hii mtu anaitwa Fred Matiang'i, na Fred Matiang'i aache kugeuzwa. Juzi mliona Fred Matiang'i aliitwa akaambiwa anaenda kupewa Jubilee, hakupewa hiyo Jubilee, amechezewa tena. After that kuna watu wamekuja kusema ile timu ya Rigathi Gachagua imempea red card kwa hiyo timu, imemwambia sisi kwa timu yetu hatutaki kuona. Sasa Fred Matiang'i, uko wapi? We uko wapi Fred Matiang'i, uko wapi? Huku umepewa red card, umeambiwa hii mrenga hutaki, wewe ni msaliti, na tena amekuwekelea wewe ni project ya William Samoei Ruto, ambapo ni uongo, wewe si project.
Wewe nani?
Kwa hivyo sisi tunataka kuambia hivi ya kwamba Fred Matiang'i, wewe ni kiongozi ambao tunaheshimu. Kwa hivyo wewe toka hapo, wewe uko na kura 900,000 za Gusii, tuchukue hizo kura ukuje nazo kwa kikapu ya William Samoei Ruto na tukupee waziri wa education sekta ambayo wewe Matiang'i ambao ulifanya mzuri na ukaleta mabadiliko kwa hiyo sekta. Hata wakati ulikuwa interior ulikuwa unafanya kazi mzuri. Kwa hivyo kuja uungane na William Samoei Ruto, ndio mambo yako tupangie hapo, tuone huko mbele. Lakini huko mtu wangu mahali unasema ati wanataka kupea chama ya Jubilee, unaota asubuhi, unaota na unachezewa karata. Huwezi pewa chama ya Jubilee ambayo ilianguka kitambo. Jubilee ilikufa kitambo. Wewe mwenyewe una shida ukisema tunataka kupewa Jubilee. Jubilee ndio hiyo inagawanyikana huko Mount Kenya. Wewe kwa stronghold yako ODM, Raila Amolo Odinga ndiye anatawala huko. Unataka kuwa president na wapi? Unataka kuwa president na kura gani? Kwa hivyo wewe Matiang'i, kuja kwa timu ya William Samoei Ruto tumalize miaka.
Kura. Hii mchezo mnafanya online ati oh, mtatoa William Ruto, oh. Bila kura utatoa William Ruto. William Ruto utamtoa na kura.
Wewe kura mavijana.
So vijana wenye wako campus, let me talk to you guys. Mko college, mko campus. Tafadhali, IEBC imefunguliwa na nilisikia jana ule chairman wa IEBC ule Mturkana akisema watajaribu online, watajaribu kuleta hiyo registration platform kwa Twitter, WhatsApp, nini hizo vitu zote wanataka ku create ile platform, vijana mjue kwamba registration inaendelea. Sasa hii campus malecturer wamekoma, so sasa hivi uko na nafasi ya kwenda kuregister kama mpiga kura wa Kenya, kwa sababu bila kura William anaenda two term. Watu wa two term itakuwa reality kama hamtashika kura.
Hauru William Samoei Ruto. Huruma na sisi.
So please majensi, mumepiga kelele, mumefanya nini, lakini bila kura, bila kura William anarudi. Na ninawaambia ukweli, Usiposhika kura, IEBC imeanza registration jana.
Shikeni kura mavijana.
Kuna wamama wengi hawana kura hii Kenya, wamama hawana kura kabisa, ni kelele tu. Vijana hawana kura, kelele tu. Mnasema mtatoa William, mtamtoa wapi? Washike kura, mshike kura.
Wamama wanapiga kura.
Msiposhika kura, jamaa narudi. Na nakwambia ukweli,
Washindwe Ruto.
shikeni kura ndio tutoe jamaa kama mtaka kumtoa.
Mtu mwenye hana huruma na
IEBC imeanza registration. Vijana mnisikie kwa hii Presenter Joel. Nataka mumuunge mkono pale YouTube. Endeleeni kusubscribe na muona anaendelea vizuri. So mkiendelea kusubscribe hivyo, muende pia msubscribe na IEBC mupate kura. The other thing nataka kuongelea by election inaendelea kule kwetu Malava. Malava sub county, Malava constituency. Seth Panyako ndio mbunge wa Malava.
wetu ndio.
Sisi hataki kusema ati oh, kuna MCA fulani hapo amesimama na hii chama ya UDA. Jamaa ungepaki tu MCA mpaka next 2027. Hatutaki, hatuwezi pea MCA kura kwa mbunge, hakuna kitu kama hiyo.
Mwambie.
Seth Panyako ako kwa chama ya hii jamaa inaitwa Eugene Wamalwa. Ndio tutakupea kura. Tumekuona kama mkubwa wa Manazes Kenya mzima, umetufanyia kazi mzuri Seth Panyako daktari, na bado sisi watu wa Malava tunakupea kura. So Kashakwa ako na jamaa wake pale Malava, tunakuomba Kashakwa, wewe jamaa mdelete, akae kando, au Seth Panyako mkono.
Mwambie.
So wakazi wa Malava, tafadhali vijana, najua Malava constituency iko na wapiga kura wengi sana. So I want to appeal to you guys. Come by election venye inaendelea hivi, tujitokeze kwa wingi kama vijana wa Malava, tupikie change.
Huko ndio kwetu watoke.
Seth Panyako ni mtu ana represent change.
Ndio.
Alafu pia watu wa Malava mshike kura. 2027 imekaribia.
Ndio.
Na tusianze tu kupiga kelele ati oh, tutatoa huyu, tutatoa huyu, mmetoa baraza kama gavana nani hauna kura. Vijana, hiyo kelele yenu ya mtandao ipelekeni IEBC sahizi. I am insisting because mnapiga kelele na muende kushika kura. Vijana wote Kenya mzima, vitambulisho, ukipata kitambulisho ingia IEBC upate kura.
Kwa vijana kitambulisho. Ndio.
Without that vote you are cheating yourself. Huyu jamaa ataenda two term na hakuna kitu tutafanya. So tushike kura kama tutataka kumuondoa.
Na huru kura, mchukueni kura.
Mshike kura.
Mchukueni
Wewe uliza anaendea wapi na huna kura. Pata kura kwanza ndo uliza anaendea wapi. So vijana, IEBC imefunguliwa.
vijana, mnakuelezwa mchukueni kura.
Uko unasikia hii, unapata hii mtandao ya Joel Media, tafadhali pita hapo Nairobi kama uko Nai, kama uko Mombasa, uko Kakamega, uko Kisumu, uko Kisii kwa Papa Fred Matiang'i, shika kura.
Piga kura,
Kura ndo silaha. You know, we can talk, we can make noise, but without that vote you cannot participate in any electoral process.
kura.
2027 imekaribia na sisi ndio change, sisi ndio wengi, we are the majority, yes.
Imekaribia, imebaki.
But hiyo majority itafanya kazi kama utakuwa registered.
Mchukueni kura.
You will not be eligible to vote without a voter's card.
Mna kitambulisho.
You must be eligible. Being eligible inamaanisha umeshika kura. So please, mavijana wa madhe, yafaa tuungane na IEBC. Kuanzia leo tu tembea hapa IEBC, tembea IEBC yote karibu na wewe, chukua kitambulisho. Wanataka tu kitambulisho. Unaenda na kitambulisho, wanakuregister, you become a voter. So ukipiga kelele kwa mtandao, uko na kitambulisho na uko na kura.
Ndio.
Lakini kelele bila kura, it's just a waste of time.
Kelele bila kura ni kazi bure.
It's a waste of time. Huyu jamaa atatupeleka hivi hivi tena na anarudi. Kitu ingine nataka kuangalia ama jamaa wa opposition, naona waende vizuri. Opposition, kama mnataka kuchukua hii kiti ya 2027, you need to work as a team.
Ndio. Ule.
Opposition, kama mnataka kuchukua uongozi, lazima mfanye kazi kama team.
Mwambie.
Na hii ukora yenu ati oh, huyu anaongea hivi, huyu anaongea hivi.
Ndio. Ndio.
My friend, na itakana ati mnapendana ndio muungane. Hatutaki upendo, tunataka tu kuungana. If you want to win the next election, you must work together as a team. Otherwise mtaona kivumbi.
Ndio.
Nimeona majority akisema hapa mtu atapita na 20 milioni na itawezekana.
Without that vote, hata kipa without hiyo nini hiyo opposition kuungana, Papa Fred Matiang'i, Papa Kalonzo Musyoka, kina Natembeya, Mama Martha Karua, hata Uhuru Kenyatta bado tunakutafuta huko opposition.
Hiyo ni kuiba. Mjipane pamoja.
Wasipoungana hao watu, my friend, haujui William Ruto wewe, haujui Ruto atapita na nyinyi kama kitu ingine, yani hamtaamini, hamtaamini.
Ruto jakuo. Owuok ni dani kom.
So opposition nawaomba, kama in case mnataka kuwa kwa hii uongozi, kama mnataka yani, unganeni pamoja watu wangu, mko na ile advantage ya majensi.
Ondoke.
Majensi mko na advantage yao, lakini msiposimama vizuri, imebaki miaka 2 William Ruto kupatilisha hii kapati ya majensi warute kwake. Usicheze na huyu jamaa. Huyu ni mtu psychology yake inafanya kazi vizuri sana, anaweza patilisha meza anytime. Opposition, we are warning you.
Odhi ni dhano sikuoi.
Tunawaona opposition.
Mana
Msipofanya kazi pamoja, na kufanya kazi pamoja si lazima mpendane, unganeni tu muchukue kiti.
ni tuta.
Mambo ya upendo acha kando, nyinyi muungane, whether you like it or not, lazima muungane. If you don't come together as a team, definitely Papa William Ruto jirani yangu kule atarudi kama president na
Muungane.
Two term.
hakuna kitu mtafanya. Thank you very much.
One time, one time, one time, twende.
Tuko katika bunge letu la wananchi, bunge la wananchi Nakuru County. Hapa ndiye headquarter, hapa ndiyo Presidential Palace. Na leo nataka niongee na President William Samoei Arap Ruto. Nataka nimwambie Ruto hivi, katiba yetu is very clear. Cabinet secretary haitakiwi ahusishwe na mambo ya politics. Na ma cabinet secretaries wetu wale wenye tuko nao katika government ya government yetu hii, wengi wao kazi yao ni kuchapa siasa, na ndio tunauliza hivi, hatujui kama ile shule yenye cabinet secretary ya trade Lee Kinyanjui alisomea ni tofauti na ile yenye hao wengine walisomea, kwa sababu inatakikana hao ma cabinet secretaries wako wote waige Lee Kinyanjui, kwa sababu Lee Kinyanjui ndio cabinet secretaries pekee yake ndio tumeona tangu achaguliwe, tujaiona akisimama kwa podium akifanya politics. Kinyanjui peke yake ndio tumeona. Ukiona hata Wakenya hatujui kama hako ama yuko, kwa sababu Kinyanjui ukimuona kwa TV utamuona tu kama anafanya kazi ya Wakenya, anafanyia Wakenya kazi, na Kinyanjui ni kama ndio anaelewa kazi yake katika hii government, kwa sababu hakuna ile siku yenye utaona Kinyanjui ameenda kwa matanga kama wale wengine wakifanya mambo ya politics.
Sana. Ndio,
Wale wengine kazi yao ni kufanya politics, na ndio maana hakuna kazi ya maana wanaweza fanyia Wakenya, kwa sababu wewe ni cabinet secretary, sababu umepatiwa jukumu ya kuserve Wakenya wote, wale wenye wako kwa upinzani na wale wenye wako katika government.
ndio, tumejua nyinyi.
Lakini umeenda hapo, wewe kazi yako ni kusema ya kwamba hiyo government ni lazima ichaguliwe 2027. It means unabagua wale wa upinzani.
Ndio, ye,
Cabinet secretaries ilitakikana utumikie Wakenya, na kama mujui muulize Kinyanjui, Lee Kinyanjui, kwa sababu Kinyanjui hautamuona akipiga politics yake.
ndio, mwambie.
Kazi yake ni kufanya kazi yenye alipatiwa afanyie Wakenya, na hiyo ndio uongozi yenye tunataka katika nini. Hata nyinyi wanabunge, kuna mahali mumeona Kinyanjui akisimama akifanya politics? Kazi yake ni nini?
Hakuna service.
Service delivery. Kazi yake ni service delivery. Na ndio maana tunasema hata Ruto, fukuza hii watu wa mawaziri wako
Kabisa.
Mutogo mutogego.
wote, uache Kinyanjui peke yake ndio aendelee na kazi, kwa sababu wale wengine kazi yao tu ni politics.
Siasa.
Kabogo akienda kwa matanga politics, Mbadi akienda kwa matanga politics, Wandayi akienda kwa matanga politics, wale
Politics, politics, politics,
Duale.
wengine Duale politics, Murkomen politics.
politics, politics.
Sasa si wawache hizo nini wakuje wafanye politics.
Waondoke, Murkomen waondoke.
Na ndio maana hata kwa hii docket ya nini ya Murkomen, Wakenya wana nini uliwa tu bure bure tu.
Mabwenyenye, jokue, mabwenyenye.
Wakenya wanaumizwa tu kila mahali kwa sababu ana wakati wa kuenda kufanyia Wakenya kazi.
Sana.
Kazi yake ni kuenda kufanya politics. Na ndio maana tunasema ile shule yenye Kinyanjui alisomea, ile shule ya Kinyanjui Hawa macabinet wote wachukuliwe wapelekwe katika hiyo shule ndio waelewe ile kazi yenye inatakikana wafanye.
Ndio. Wapelekwe, wapelekwe. Mabwenyenye wapelekwe.
Waige Kinyanjui au utamuona kwa politics.
Ndio,
Ukimuona kwa TV umemuona kama anatumikia Wakenya.
ndio.
Na that's the kind of leadership tunataka. Hata kama nini ingekuwa mzuri, mtu kama Kinyanjui ndio nini akichukua upresident, Wakenya wanafaidika kwa sababu ni mtu mchapakazi.
Eh, sana.
Na ndio maana tunasema futa hii mawaziri wako wote, hakuna kazi yenye nini
Owe, waondoke mabwenyenye chukue wakora.
wanafanya. Kazi yao ni kufanya politics. Basi hiyo nimemaliza. Nataka niingie kwa hii ya kaunti yetu. Mimi nataka niseme hivi, kaunti ya Nakuru tuko na gavana na tuko na gavana mchapakazi. Shida ni moja tu,
Eh,
makatel wa Nakuru County wamegang up against the leadership of Her Excellency Susan Kihika.
mabwenyenye wako, mabwenyenye wako, tunajua hawa wako, ndio.
Mabwenyenye, wale watu wenye wamezoea kukula pesa ya mali ndio wanamchafulia jina, lakini kazi, huyu mama anachapa kazi. Tukubali kama mtu anafanya kazi, tukubali huyu mama anafanya kazi, kwa sababu huyu mama hata akai kwa ofisi, huyu mama hata kulala halali, kwa sababu atalala saa ngapi na anataka kutumikia Wakenya.
Mabwenyenye ndio wamemzingira mabwenyenye, ndio. Eh, ndio, ndio.
Alafu wengine wachache wanakuja kusema ati hata kama unataka uchaguliwe 2027, kuja tu na njia mzuri, usikuje na uporojo ya kuharibu jina ya mtu ndio nini uchaguliwe, kwa sababu tunaona kama huyu seneta huyu tangu achaguliwe hajaonekana, anaonekana tu wakati huu sasa anataka kusimama 2027.
Kuja na njia mzuri, sio ya ukora na ukora. Mwambie hajawahi kora wewe, kora wewe.
Sasa kwa kusimama 2027 hata ndio nini inafanya siku hizi utaona huyu mama akitembea, lakini huko nyuma hatukukuwa tunajua kama nini tuko na gavana.
Ah, wewe.
Na tunajiuliza kama wabunge wote wale wa Nakuru County wamekubali Susan anafanya kazi.
Eh, mabunge wakora mabwenyenye, ndio.
Arama is the most experienced politician katika Nakuru County.
Good.
Na Arama amesema huyu Kihika anachapa kazi.
Eh, ndio.
Oh, wa Nakuru East
Gikaria.
Gikaria.
Gikaria amesema hawa watu wenye ninataja wale ndio the senior most politician katika Nakuru County, kwa sababu wamechaguliwa mara tatu tatu.
Eh, sana.
Alafu wale wenye wamechaguliwa juzi, hata kuletwa, aliletwa tu akafanyiwa campaign akawekewa tu kwa hiyo ofisi. Ati wale ndio siku hizi kazi yao ni kupiga Susan Kihika.
Waondoke, waondoke maumbwa nyinyi,
Jameni, kama unataka kura, omba kura kwa njia mzuri, wacha kukuja na uporojo.
mwambie.
Tunajua zile project yenye saa hii Kihika anakamilisha ni zile zenye ziliwachwa, na kwa sababu hataki pesa ya umma itumike kwa njia mbaya, ana ubinafsi, ndio maana amekuja akasema okay, zile zenye zilikuwa zimeanzishwa na watangulizi wangu, wacha ni zikamilike kwanza, ndio baadaye 2027 nianzishe zangu, na hizo ndio anafanya.
Eh, eh, sana.
Sasa munataka tena anzishe zile zingine,
Two term.
Tam, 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 tam.
pesa zenyu iwe stone pale, na ndio maana tunasema Susan ni two term.
Susan tutam, tutam.
Susan ni two term.
Wekse.
Wachana na wale watu wenye wako pale wanapiga mdomo kwa nini. Angalia hata wale wenye nini wanaandika vitu katika hizi nini WhatsApp.
Eh, sana. Mwambie
Wale ni mabloggers wale wenye wanalipwa 200.
mabroka mabwenyenye,
Na hata hii mabloggers nimeanza kazi ya kuwang'oa katika list ya mabloggers, kwa sababu hawa sio mabloggers, hawa ni watu wa form 2, alimaliza kazi, anajua kuandika Kisungu, amekuja akaanza mambo ya blogging.
tumung'owe, tumuong'owe,
Wanaharibu jina ya mabloggers. Mabloggers ni wale wameenda shule, ni wale watu wenye wameheshimiwa katika jamii, lakini wale wanajiita mabloggers sio mabloggers.
washindwe mapepo, washindwe mabroka, broka, mabroka, watapeli, jokuwe mabwenyenye.
Hawa ni mabrokers waizi, wakora, watapeli. Na ndio maana tunasema tutadili na hawa, sio bloggers wote. Wale wanajiita bloggers, wale wenye wanaandika vitu venye hawaelewi. Mimi ninamaliza nikisema hivi, kama bunge la wananchi, sisi tutasimama na ukweli.
10 bila break.
Tutasimama na ukweli, na ukweli yetu ni kwamba mtu akifanya kazi mzuri tutasema ni mzuri. Sisi hatununuliwi. Kazi yetu ni kufanya oversight, na tukifanya oversight mimi nimetembea katika Nakuru County kama president wetu, Na nimeona zile project yenye saa hii inaendelea, mama anakamilisha zile zenye aliwachiwa, ambapo wengi hawafanyi hivyo.
Eh, sana. Watupe
Kila mtu akikuja anaanzisha yake amalizi. Sasa hiyo ni kuharibu pesa ya umma. Tufanye kazi tukiwa pamoja na tuhakikishe ya kwamba Nakuru yetu tumejenga na Nakuru yetu iko na amani, na iwe na amani kwa njia mzuri, tusiwe na mambo ya uongo. Asanteni.
Ya Kenya tunajua kuna vitu mingi sana ukuja wakati mwingine zinatufanya sisi tukuwe na huzuni zaidi. Huzuni kwamba hauwezi eleza, na hii kitu ni mambo ya vifo. Mimi nitaongea mambo ya kifo leo, sababu kifo imekuwa jambo kubwa sana ambalo linatupata off guard, na naomboleza na watu ambao walikufa kwa accident hapa Gilgil Kikopey, na hao watu inaonekana ni wa jamii moja, ambapo kwamba sisi kama wanasiasa ama wabunge tunashindwa tutasaidia aje watu ambao wanakufa kwa accident, sababu sisi hatuna usemi kwa serikali, hatuna usemi mahali popote, lakini tunaweza saidia kwa upande mwingine ambayo kwa kuhamasisha watu wajue ukweli. Mimi ningesema hivi, wakati mwingi sijui ni watu hawana ufahamu sana kwamba kujua accident inatokanga kama hujajitayarisha. Accident inaweza kukuta mahali pote, hata kwa njia ukitembea, na sana sana wale wanaathirika sana ni watoto, sababu mtoto ana ile haraka ya kujisaidia. Hii familia imetuacha, hawakuwa na ugonjwa, walikuwa watu wazima, walikuwa na familia, walikuwa na mambo zao, na wengine sasa wameacha familia zao wameenda. Na hiyo ni kitu tunaonanga kila wakati, kila wakati inajirudia, inajirudia. Hizi majia zetu hizi zimetengenezwa na watu ambao maybe ililetwa engineers waliitengeneza karibu miaka 30 iliyopita, lakini haijarekebishwa mpaka wa leo ama haijaongezwa, ni ile tu ile njia moja. Haya, madereva wetu nao wengi ni kama wanachukua driving license kwa njia ya mkato, sababu unashindwa kwa nini mchana na uko kwa njia na unaona mbele, wewe akili yako inakuwaga inakwambiaje wakati unapeleka hiyo gari? Na gari ni chuma, chuma ikipondeka ikuvinye, ukitoka hapo ni utatolewa na soka, utatolewa na soka ama uvutwe na gari, gari ivutwe ndio utoke mahali umefinyiliwa. Ile jambo la muhimu nataka kusema hapa leo, lile jambo nataka kuambia watu leo, na hawajaambiwa na mtu mwingine, wacheni kutembeaga kwa gari mkiwa familia yote, hata kama mnaenda kwa mahali ambapo mnahitajika nyote, chagueni wale wanaenda kuwawakilisha, sababu sio ni nyumba ati watu 10 ama 6 wanakufa siku moja. Hiyo ni laana, hiyo ni laana kubwa sana. Watu 10 wanakufa kwa accident moja. Kunaonekana pale kuna kitu ambayo haikuenda, sababu inafanyika hivyo sababu mmeenda na gari moja. Kwa nini msijigawanye ama kusikuwe na representative wale wanaenda kuwasimamia mahali mnaenda? Lazima mbebane nyumba mzima. Ina uchungu, ina uchungu. Na kuna watu wanavaa huwa wamechukua hilo jukumu la kuelimisha watu mambo kama hayo, lakini Kenya tumekosa uongozi. Uongozi. Family matters hakuna, hakuna kwa serikali mahali family matters inakujia. Serikali pia ni ya kulaumiwa sababu ijaweka mikakati ya masomo, mambo ya familia. Familia zimeachwa sijipeleke. Hiyo ingine niongeze kwa hiyo bado, mtu kama Shiro wa Okiradi anaongea, mnaanza kuteta. Shiro wa Okiradi anaongea, mnaanza kuteta, kwa sababu kanisa kazi yake ni kushika watu kila Sunday, kila weekend, kila weekend, kila weekend lazima mazishi, kila weekend, kila mazishi. Sasa Shiro wa Okiradi akiongea, nyinyi mnasema huyo mama ni kama mwenda wazimu. Wapi? Nyinyi ndio mmetuma focus makanisa, mnapendaga tu kuenda kuzika watu. Hiyo ndio title ya kanisa, ndio wewe uendage kanisa upate mtu wa kukusika. Ati sasa nitaendaga kanisa nipate mtu wa kunishika. Kanisa kazi yenu ni kushika watu. Na muwezi ambia watu wasitembee na gari moja wakati mko kwa kanisa. Hapo ndio familia inafaa kuanzia, mnaanza kuvunjia familia. Watu kama hawa walitoka kwa nini mahali pamoja. Maybe wanaenda kanisa moja. Na hiyo kanisa yani unashindwa Wakenya tunaelekea wapi? Where are we going? Kama kanisa nitawalaumu sababu nyinyi ndio mtapokea hii mili. Makanisa ndio itapokea hii mili. Na kila Sunday wako kwa kanisa wakiimba nyimbo, lakini hawaambii watu ukweli. Vitu zingine ni inevitable, si lazima zifanyike. Lakini kanisa imejifanya ni kupokea pesa tu, kupokea pesa tu, kupokea pesa. Toa nikubariki, toa nitakushika. Hizi ma accident ziko huku mingi kila wakati. Hamutachoka na kushika kanisa. Hamujiulizi ni nini kinaendelea. Kazi yenu ni kulaumu Shiro wa Okiradi akiwa huko US, huko Maryland. Mtamlaumu mpaka lini? Na hao mapasta ndio wanaenda kushika hawa watu sasa wamepata accident. Kanisa imeshindwa na kazi. Nyinyi ndio mstrategize wafuasi wenu kanisa, muwaambie ukweli. Ukienda safari wacha kubebana watu 10 kwa gari moja. Hizi gari zimetengenezwa na mikono ya watu. Hizi zimetengenezwa na mikono ya watu. Mbona tunaonanga wakubwa, mkubwa anabebangwa peke yake? Kwa nini mkubwa asiingize familia yake hapo wakati anaenda shughuli? Sababu anajua ako na adui wengi. Ako na adui wengi. So akienda peke yake ako na security. Hao si watu relative, watampambania kama kuna adui. Lakini sisi raia, sisi kuna mazishi, kuna harusi, gari ni moja. Kwa nini msikuwe na representative wenu? Hata kama ni wawili, waendanga na gari. Hata accident ikitoka huyo mmoja ataponyoka. Sasa hii ni aibu gani hii? Hii ni aibu gani ya watu kushika watu 10? Masanduku 10 mmepanga hapo kanisa, mnasema tutaonana mbinguni. Mnaonana mbinguni wapi? Na mwili imeenda. Mtu amesha kufa. Kwa nini mnajifanya mnajua na hamjui? Kanisa nyinyi mmeshindwa na kazi na hakuna Mungu, mnaelekeza watu. Hamusemi ukweli. Kifo ni kifo. Mtu akienda ameenda. Mnasema mtaonana mbinguni na ameenda. Kazi yenu ni kushika tu. So Shiro wa Okiradi, endelea hivyo hivyo, kanyagia hapo hapo. Waambie ukweli, tutakusupport. Utoanishe makanisa kabisa, mahali wanakosa wamekosa, mahali wanasema ukweli wanafanya ukweli, wamefanya ukweli. Hata hii si kitu ya kushinda hapa tukipembeleza. Hii ni dalili ya kuonyesha kanisa imefail. Hii si kitu ati tunaweza ati sana laumu serikali, sababu hawa watu wako na kanisa kila Sunday. Wako kwa kanisa kila Sunday. Na Kanisa ndio itapokea hii miili. Kwa nini msiseme mambo ya accident katika njia? Maombi iko ndio. Kuna watu wiki hawawezi jiombea. Wewe kanisa umeshindwa tu kutoa sauti uambie mtu ukweli. So nikiongeza hiyo ingine ni kwamba pia Gen Z mnisikie, mko hapa. Hata nyinyi leo nyinyi mnaniogopeshanga sana. Siwaelewi. Gen Z siwaelewi, sijui ni aliens ama ni nini. Ma Gen Z ni aliens, mimi nikiangalia hivyo. Wana lugha yao ingine haieleweki, hata ukikaa hapo huwezi shikanisha. Wana lugha moja. Lakini sioni kama wanatabuanga watu wengine wako hii dunia. Hawatabui ama kuna watu wengine katika hii dunia. Lakini tuko. Na sio ati hatujui, tunajua, lakini kuna mambo ingine to an extreme hatuwezi ifanya. Nyinyi mnafanyanga mambo extreme. Unapata kijana anapeleka pikipiki mbio na hata anapitia laini nyingine. Anafanya accident, anavunjika, ni mdogo. Oi, jameni. Mimi nawaogopa Gen Z na hamutanitoa hapo sababu mimi siwaelewi kabisa. Nyinyi ni baraka na nyinyi ni laana. Sikufichi. Na sitaki kukosana na Gen Z. Sitaki kukosana sababu Gen Z wanaweza kuwa baraka na wanaweza kuwa laana kwako. Kwa hivyo Gen Z mjiangalie sana, nyinyi ndio kesho yetu. Mjiangalie, mjichunge. Hata kama mnafanya mambo fanyeni kwa utaratibu na mfanye kwa njia ile yenye inafaa. Mambo ingine ikifanyika si kawaida, mjichunge. Asante.
Timu ni kama inaporomoka na tujajua sababu gani hii timu saa hii inaporomoka. Tukiangalia Riggy G anaongea yake. Wacha tukuambie Gachagua, wewe ndio macho yetu ambayo saa hii tunaangalia, na wewe ndio tulijua utasanya hii kikundi yote uweke pamoja, lakini tunapata saa hii kuna timu ingine ambayo hamtaki. Hatuoni kama hapo mnaonyesha picha mzuri, hapo mnaonyesha picha mbaya. Juu hii timu yote tulikuwa tunataka 2027 tuingie hiyo timu yote na tuambie fulani na fulani ndio wanapeperusha bendera yetu ya Kenya president na vice wake.
Hey!
Lakini saa hii tunaona Gachagua uko kwa peke yako, Matiang'i yako peke yake, Kalonzo na Martha Karua na wengine ndio bado wako pamoja.
Wako peke yao.
Hatutatamani hiyo timu ikae hivyo. Hii mishale tulitaka kulenga hatutailenga, na kama tutashindwa itakuwa kicheko sana, juu tulijua tushapanga ground ni sawa safi, wenye wako kwa ground ni watu wenye wanajielewa, wenye watatupeleka mali tunataka. Saa hii vile mi nimesimama hapa, watoto wako kwa mlango, school fee nimeshindwa, siwezi lipa rental, watoto hawawezi kula, lakini serikali ya UDA na inaenea ati uchumi iko sawa. Sasa nyinyi pia mumepotea njia, munataka tuende wapi? Kama nyinyi ndio mlikuwa tegemeo yetu na tayari ni kama mnaporomoka. Kwa nini hamkai chini muongee na muambie kama ni Matiang'i ndiye ako na kosa, mumwambie hapa amekosa. Na mimi nilifurahi kama rais wetu mstaafu anataka waweke pamoja. Kwa nini hamtaki Rais Uhuru? Muigai wa Kenyatta alitufanyia kazi mzuri.
Mwambie, mwambie.
Tulikuwa na pesa, tulikuwa masingo mother, lakini hatukukuwa tunaonekana hiyo picha.
Ndio. Kama saa hii mbaya hii.
Lakini saa hii uchi ya single mother inaonekana kila mahali
Mbaya, sisi tuko shida sana.
juu ya hii serikali ya UDA.
Ya yu ya Ruto.
Na badala muweke vichwa zenyu pamoja, munaanza kupigana vita.
Pigana vita nyinyi mwenyewe kwenyewe.
Wacha niwaambie, vile mnasema ati Ruto ni one term, Kama mko hivi vile mumeanza, Ruto ni two term.
Ni tuta vile mnaanza hii mapora.
Juu hiyo tayari mnaonyesha mshaogopa Ruto. Eh?
Ruto, na Ruto si mtu wa kuogopa.
Na sisi tuko nyuma zenyu, tunasema tunakufa na nyinyi, lakini nyinyi wenyewe mnaanza kupigana vita.
Mwambie
Sisi huku nyuma bado tunawaangalia. Hiyo mnatuonyesha picha mbaya. Tunataka hiyo timu yote kuanzia Matiang'i, kuanzia Kalonzo, Gachagua,
sana.
Natembea hawa.
Natembeya, Eugene Wamalwa, Martha Karua, mukae pamoja pamoja na Wajackoyah, na mkiona mumeshindwa uongozi mtuambie.
Na viongozi hapa. Ndio. Ya. Ndio. Mtoe huyu mtu huyu Samuel Ruto hapo. Atoke mtu mwenye hana huruma, toka hapo.
Na sasa tuingie kwa hiyo mateso, tukijua hiyo mateso hatuwezi toka.
Ndio.
Si ati tunachukua mind zetu tunaweka kwenyu na kumbe hakuna mahali mnatupeleka, eh?
Ndio.
Mumefanya hata tukajua ile maneno sauti ndogo aliongea, kumbe aliongea kitu ambaye anajua. Alisema hawa watu wa opposition hawana ajenda. Sasa hiyo tayari mnaonyesha ukweli, hamuna ajenda, juu mnaanza kupigana vita nyinyi wenyewe, eh?
Sana. Ye.
Kama mko na ajenda, mulisema saa hii hamwezi.